Shishi Baby mtoto wa Igunga, nadhani wengi tunafahamu kwamba ana watoto wawili wa kike warembo sana, na nadhani hii story yake ya mtoto wake wa kwanza jinsi ambavyo ilipatikana wengi mnaifahamu eh? Kama hauifahamu basi jaribu kugoogle kwa sababu ni story ya kushangaza kidogo, maana baba wa mtoto wake wa kwanza kulikuwa kuna kasumba ama matatizo makubwa yaliyompata Shishi na mpaka kufikia kupata ujauzito huyo mtoto, na sijui hata kama huyo mtoto anamjua babake, maana kwa tukio ambalo lilitokea lilikuwa sio la kibinadamu. Anyway, sasa baada ya miaka kadhaa kupita, Shishi Baby amekuwa mama sasa hivi, na huenda ikawa anakaribia hata kuitwa bibi kwa sababu mabinti wake wamekuwa wakubwa, lakini hiyo sio kesi. Kesi leo ni kwamba watoto wa Shishi Baby, mtoto mmoja wa Shishi Baby ametimiza umri wa miaka kadhaa, yaani ni birthday yake. Kitu ambacho mimi nimependa sana sana ni the way ambavyo Shishi analea watoto wake kwa adabu na heshima ya hali ya juu, na kwa sababu ni siku yake ya kuzaliwa, basi akaamua kuwaposti katika ukurasa wake wa Instagram, na ujumbe ulioandikwa hapa ni kwamba sijui hata niandike nini kitakachofanana na thamani yako kwangu ama namna ninavyojisikia kuwa mama yako. Yaani picha linaanza kwanza, waraka unaanzwa na hajui aandike nini, alafu tayari ameshatushushia waraka mzima. Sasa huyu ndio binti ambaye ametimiza miaka kadhaa na ni siku yake ya birthday. Ni mrembo kweli kweli kama mnavyoona, halafu pia amefanana na Shilole, na tutakuja kuchambua pia styles, makeup, urembo na vitu vingine kama hivyo. Lakini sasa hivi wacha tuangalie jinsi ambavyo Shishi amejimaliza kufuatia birthday ya mtoto wake huyo, na watu wamepokea vipi Shilole kuwaweka mtandaoni watoto wake sasa hivi, na wamemwambia nini na amejibu nini juu ya hilo, kwa sababu tushaona watoto kibao mastaa wameharibikiwa baada ya kuwekwa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa picha linaanza, Shishi anakuambia kumradhi, sijui hata niandike nini kitakachofanana na thamani yako kwangu au namna ninavyojisikia kuwa mama yako, binti yangu wa kwanza. So huyu ni first born, eh? Anyway, anaendelea kwa kusema kwamba na kuona unavyoendelea kukua nafurahi sana, lakini pia naogopa sana, maana naijua dunia ambavyo haina huruma. Mungu akutunze mwanangu. Mimi nafasi yangu kama mama najitahidi sana, lakini nafasi ya Mungu najua ni kubwa sana, na yeye ndio akupatiaye afya. Utimize ndoto zako zote, uendelee kuwa binti bora na mfano kwa mdogo wako. Akuepushe na mabaya ya walimwengu. Na nilikupata na mimi nikiwa bado binti mdogo, ila ikanifanya nikue na kupambana ili niweze kuwa mama bora kwenu. Happy birthday Joy wangu, wewe na mdogo wako ndio sababu kubwa sana ya mapambano yangu. Usiache kusoma kwa bidii, kumpenda Mwenyezi Mungu, Mungu usiache kumpenda Mwenyezi Mungu binti yangu. Happy birthday my first born. So this is her first born, anaitwa Joy, ikiwa ina maana furaha. So pamoja na yote aliyoyapitia kumpata huyu mtoto, lakini amempatia jina la Joy. Nadhani baada ya kujifungua huyu mtoto machozi yote yalifutika, au sio bwana? Kwa hiyo jina likapatikana la Joy. So huyu ni mtoto wake wa kwanza ambaye ndio Joy, na huyu ni mtoto wake wa pili. Lakini cha ajabu ni kwamba mtoto mdogo anaonekana mkubwa na mkubwa anaonekana mdogo, pengine ni kwa sababu ya urefu. Okay, sasa huyu Joy mdogo wake anaitwa Rahma, na Joy ndiye ametimiza miaka kadhaa. Lakini kwenye comment section hapa watu wamedrop comment zao nyingi sana, akiwemo Vanessa Mdee ameandika awe mama umeweza na ni warembo kweli kweli. Shilole akasema tu asante, lakini Madam Rita sasa ndo akaja kumwambia ni wazuri sana, lakini mimi ningekuwa wewe nisingewaposti. Hebu zunguka. So Madam Rita akaandika kwamba ni wazuri sana, lakini mimi ningalikuwa wewe nisingewaposti. Shishi akajitetea kwa kusema ni kwa ajili ya birthday yao tu. Nadhani Madam Rita anaelewa vizuri sana jinsi ambavyo inakuwa pale tu unapoamua kuwaweka wazi watoto wako kwenye mitandao. Dunia ni mbaya sana, dunia haina huruma kama Shishi alivyosema mwenyewe katika previous post yake. Lakini Elizabeth Michael aka Lulu naye pia ame drop comment yake akasema Umejipata mama. Mami Baby anamwambia mabinti wa Kinyamwezi, mashallah. Glad Kifaluka amempa tu wow. Director Joan pia amempatia pongezi, Wolper pia ametoa pongezi, watu kibao ametoa pongezi zao kufuatia siku nzuri kabisa ya kuzaliwa ya watoto wa Shilole. Anyway, tukirudi sasa katika Fashion Court, hapa tunakutana na suti moja amazing. Kitu ambacho nimependa ni the way ambavyo watoto wamekuwa kwa kufundishwa adabu na heshima. Ingekuwa watoto fulani hapa ungekuta tayari mwili uko nje, yani nguo wangevaa zisizokuwa na stara, lakini Shilole amejitahidi sana kuwashape watoto wake wakae katika namna ambayo inampendeza Mungu, lakini pia hata kwa wanadamu pia inakuwa inapendeza. So ameamua kuwavesha watoto wake nguo za heshima kabisa ambazo zimewastiri kwa kiasi kikubwa, na ni wote wawili wamevaa nguo ambazo ukiona tu unajua watoto wamelelewa vizuri. Lakini kitu kingine ambacho nimependa ni the way Shilole hajataka kuexpose watoto wake kwenye mitandao ya kijamii. Na nikizungumzia kuexpose watoto wake kwenye mitandao, hapa nazungumzia kuwawekea page yao watu waka access DM zao na vitu vingine kama hivyo. Watoto amekuwa akiwaposti mara kadhaa, lakini mara zote ambazo amekuwa akiwaposti hajawahi kutag account zao za Instagram, na sidhani hata kama wanazo account ambazo ni real zile za kujiposti na nini. Kama wanazo labda tu za kusaidia kuexplore kwenye Instagram na sehemu nyinginezo, lakini sio za wao kuweza kujiposti, kuweza kupatiwa access ya DM na watu. Manake mpaka sasa hivi tayari wangekuwa kwenye spotlight vibaya mno, tungeshasikia wamechafua hali ya hewa. Lakini kwa upande wa Shishi Baby bwana apewe pongezi zake mno, kwa sababu amejitahidi sana kwenye swala zima la malezi na kuhakikisha umaarufu wake hauathiri watoto, kwa sababu wazazi wengi maarufu, umaarufu wao ndio unaokuja kuathiri watoto. Unamfanya mtoto kuwa maarufu pasina yeye mwenyewe kutaka, which is very bad. Inawezekana pengine mwenyewe anapenda maisha yake yaje kuwa private huko baadaye. Sasa wewe unakuwa unamuexpose kwenye mitandao, watu wanamjua, so hawezi kuwa tena free. So Shishi bwana huyu amejifunza sana kutokana na makosa ya watu wengine na akaelewa kabisa kwamba jamani, hapa kiukweli nisipowalinda watoto wangu sitoboi. Na kweli amejipata kwenye swala zima la kuwalinda na kuwatunza watoto wake na kuhakikisha hawafikiwi na mafisi. Mafisi ndio kitu ambacho kinaogopesha kwelikweli hapa duniani, lakini pia binadamu hawana huruma kama mnavyoona. Mtu anathamini sana pesa, anaweza kaposti utupu wako ili tu apate pesa kwenye app. Hey, kwa hiyo ndugu zangu, inatakiwa tu muelewe dunia haina huruma, na najua wengi mnajua, wengi ameshawakuta. Kwa hiyo mi mpaka wakati mwingine naonaga sasa mimi na mtoto huyu, mtoto wangu akikuwa mkubwa huyu, dunia ilivyokuwa haina huruma hivi kweli jamani, ataweza? Lakini ataweza kwa sababu ni Mungu tu. Kuwaweka mikononi mwa Mungu peke yetu sisi hatuwezi. Guys, mimi sina la ziada na niwatakie tu wakati mwema. Bye bye.